Michongo TV.
Tutakupa fursa uje mbele, utajitambulisha, uzoefu wako wa kazi hii ya coaching na taaluma hii umeipata wapi. Lakini sisi wana Dodoma, kwa kuwa jiji hili ni jiji la mfano katika nyanja zote, sasa tunataka kuona na kocha wetu anakuwa kocha mfano katika Yanga na Simba na Azam. Hebu njoo mbele tafadhali, mheshimiwa mwenyekiti, tukuombe.
Jina ni Mbwana Makata, na kipindi cha nyuma kwenye uchezaji nishachezea Waziri Mkuu Dodoma, hapa Dodoma alishakaa. Baada ya hapo nikaenda Tukuyu Stars msimu wa kwanza na tukawini ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikaondoka nikaja Yanga nikacheza miaka 6 mpaka nilipostaafu soka. Kwa elimu ya ukocha na class B ya CAF, na nimefundisha timu zaidi ya 20. Timu yangu ya kwanza kuipandisha ligi kuu ilikuwa ni Mji Mpwapwa ya Dodoma mwaka 98, na tukashiriki kwa mafanikio tu na Mji Mpwapwa. Nikaondoka, timu ya pili kuipandisha ligi kuu ilikuwa ni Twiga Sports ya Mheshimiwa Idi Azan ya Kinondoni, na timu ya tatu ilikuwa Alliance FC ya Mwanza, ilipandisha ligi kuu, na timu ya nne ilikuwa Tanzania Police ambayo amepandisha msimu huu. Kwenye Premier League nilishafundisha Tanzania Prison kwa mafanikio makubwa mpaka nikawa mwalimu bora Tanzania kwenye ligi kuu ya Vodacom. Nilikuwa na timu ya JKT Oljoro, nilikuwa na timu ya JKT Ruvu, wakati huu ndio JKT Tanzania, na zote nilizifundisha kwa mafanikio makubwa. Na msimu huu ndio nipo kwenye timu ya Dodoma FC. Kwanza nashukuru kwa kupewa nafasi hii kuweza kuifundisha timu ya Dodoma FC. Kwangu mimi ni heshima kubwa, lakini bado kwangu mimi ni kazi kubwa, kwa sababu wana Dodoma wanatarajia makubwa sana kutoka kwangu ili kufikia mafanikio ambayo yanataka ya timu kuweza kupanda ligi kuu. Mimi nina imani kama tutashirikiana kwenye fakta zote, kwa sababu mafanikio yanakuja na ushirikiano wa watu wengi. Tukifikia mafanikio, nadhani tukishirikiana, nadhani tutafikia mafanikio yale yanayotarajiwa. Cha kwanza, kama alivyonithibitishia mkurugenzi, tutafanya usajili uliokuwa bora, kwa sababu ligi daraja la kwanza ni short plan. Kama ni short plan, inahitaji wachezaji waliokuwa tayari ili kufikia mafanikio yale tunayotaka. Then long plan itakuja kwenye ligi ya premium ili ku recruit wachezaji kuanzia under 20, under 15, kukuza vipaji vya jiji la Dodoma. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa, bajeti ipo, kila kitu kipo, hakuna kitu ambacho tutashindwa kufikia malengo. Kikubwa naombeni ushirikiano na tushirikiane tufikishe jahazi hili. Asanteni sana.
Ni wahoji. Tunampokea mwalimu wetu wa timu ya mpira wa Dodoma FC. Wajumbe wameafiki. Mimi nafikiri sasa Bwana Makata umepokelewa rasmi, karibu uchape kazi sasa.
Kutoa neno la shukrani kwa niaba ya madiwani wote. Sasa kabla sijasema, naomba niseme neno kidogo tu kwa kocha ambaye leo hii tunamthibitisha hapa kuwa awe kocha wetu mkuu kwa timu yetu hii ya jiji. Sifa tumeridhishwa nazo, lakini angalizo tu kwamba sasa hivi mambo yanabadilika sana. Ni vizuri utamaduni ule wa zamani ambao tulikuwa tukiutumia kwa sasa hivi tubadilike, twende na hali ya mazingira sasa hivi inayoturuhusu, kwa maana twende kisasa zaidi.
ili timu yetu iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia ushirikiano nao ni mzuri sana katika kutekeleza majukumu yetu kama kocha, lakini pia ukifungua milango mipana ya kutoa ushirikiano, kupokea ushirikiano kutoka kwa wenzako, wataalamu wenzako, ili uweze kupata mawazo chanya. Lakini hatutaki siasa siasa ziingie katika kuendesha timu yetu, lakini tunataka utaalamu zaidi ufanye kazi kama alivyosema mkurugenzi wetu wa Jiji letu la Dodoma. Sasa kwa maneno machache sana, binafsi nikushukuru sana kocha ambaye umeridhia kuifundisha timu yetu kwa vigezo ambavyo na sifa ambazo umezitoa hapa ni nzuri, tumeridhika nazo. Tunachokitaka sisi tuone matokeo chanya ya kuhakikisha timu yetu ya Dodoma inafanya vizuri ili tufungulie milango na siku za usoni tuweze kupata timu nyingine. Maanake sasa tunakuwa tuna uwanja mkubwa wa michezo ambao Mheshimiwa Rais ametupa sifa kubwa sana Dodoma, kutuletea uwanja mkubwa. Kwa hiyo tunategemea timu yetu ifanye vizuri ili tuzalishe timu nyingine za huku chini. Na ndugu yetu katibu wetu mkurugenzi amezungumza mengi sana, tukupe pongezi, tukushukuru sana, endelea na moyo huo huo wa kujitolea, kwa sababu timu yetu bado changa, bado inaendelea kuwatafuta watu kama nyinyi wanaojitolea ili tuweze kuifikisha mahali pema ambako italeta tija katika mkoa wetu wa Dodoma. Sina mengi ya kusema, mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini niwashukuru sana wajumbe wote wa kikao hichi kwa kuridhia kwa kocha wetu huyu awe kocha wetu kwa kipindi hichi ambacho kwa mujibu wa mkataba ambao ameshajaza afundishe timu yetu na iweze kufanya vizuri. Tumpe ushirikiano wa kutosha sana. Kwa haya machache, Mungu atubariki sana, tuiombee sana timu yetu iwe juu. Dodoma oye!
Wameshajipanga vizuri, tunapokea timu, kiwanja kinatangulia kuanza ujenzi na hivi vitu vingine vyote vitafuata, kwa sababu sio busara wachezaji wetu leo hii mchezaji aanze kufikiri anakaa wapi, analala wapi, si jambo zuri sana. Kwa hiyo tukikisha kuwa na kambi yao mahala fulani kule Nala, naona mheshimiwa diwani wa Nala anatabasamu kidogo. Kwa hiyo kule itawasaidia wachezaji wetu kuwa na fikra nzuri na kufanya vizuri zaidi kwenye michezo yao. Baada ya kusema mheshimiwa mwenyekiti, niona niweke vizuri tu kwamba ndugu waandishi wa habari, kwa kweli tunajua nyinyi wadau wakubwa kwenye timu ya Dodoma FC, tunaomba mtuunge mkono kwa hali na mali. Na imesemwa hapa na mheshimiwa mwenyekiti wa kamati hii ya uchumi, afya na elimu kwamba pamoja na kwamba tuna budget kwenye timu hii, bado tunahitaji wadau wa timu wawepo. Timu, utamaduni huu ni wa duniani kote. Kuna wanachama na wana michango yao kwenye timu yao, lakini pia kuna wadau wa michezo. Pamoja na timu ya Dodoma FC, pamoja na Dodoma lina budget, lakini lazima wadau hao wahusike hasa katika kuifanya timu yetu iwe bora zaidi. La kubwa zaidi, itoshe kusema, mwenyekiti umesema timu hii iwe ya wananchi. Ni kweli, hakuna ubishi, kwa sababu unapozungumzia halmashauri, neno halmashauri ni wananchi. Neno halmashauri ni wananchi. Kwa hiyo bado hatujabadilisha maana, hata ikiitwa Dodoma jiji Dodoma Football Club, lakini halmashauri ni wananchi. Kwa hiyo kwa kuwa halmashauri, nasema kwa nini halmashauri ni wananchi? Kwa sababu hata nyinyi waheshimiwa madiwani mnatokana na wananchi kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo ni wawakilishi wa wananchi ambao nyinyi ndio mnaounda kanseli ya jiji. Ndio msingi mkubwa wa hoja yangu kwamba kuna mwananchi yule aliyekupigia kura mheshimiwa diwani ili uje umwakilishe katika level ya kanseli. Kwa hiyo bado timu hii ni ya wananchi wetu wa Dodoma. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, lakini pia waheshimiwa diwani wote tuwashukuru kwa kutuunga mkono, tufanye jambo hili kwa pamoja, naamini tutashinda.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.